Somo letu linasema mbebe Yesu ili upate heshima kubwa. Mbebe Yesu ili upate heshima kubwa. Mbebe Yesu ili upate heshima kubwa. Tukiongozwa na maandiko, kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 11. Mstari wa kwanza hadi wa 11, lakini pointi yetu kubwa ipo katika mstari wa 8. Mstari wa kwanza hadi wa 11. Maandiko yanasema hivi. Kuna watu hawakusikia. Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 11. Maandiko yanasema hivi: hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamwona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana ana haja nao, na mara hiyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakasema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno si mara ya kwanza kuyasikia masikioni mwako, mmeyasikia mara nyingi sana, lakini kuna jambo jipya liko hapa ambalo tunahitaji kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mujibu wa somo letu linasema mbebe Yesu ili upate heshima kubwa. Nifafanue kwanza kichwa cha somo, hasa kipengele cha heshima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka unajua katika dunia hii kuna watu ambao tunawaita waheshimiwa. Huwezi ukaanza kwa kuita jina lake. Kama ni Adam, huwezi ukaanzia kuita Adam, utaanzia mheshimiwa fulani, si ndio? Na wengine kutokana na nyadhifa zao, mwingine ni mwenyekiti, mwingine diwani, mbunge, katibu mkuu, rais na kadhalika. Lakini kuna nyadhifa nyingi sana, si ndio? Hizo nyadhifa wengine huwezi ukaanzia tu kuita mwenyekiti, lazima utaanzia mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa diwani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Sijui ni nani amewapa hicho kipengele, mi sijui why ni mheshimiwa, lakini ndivyo ilivyo. Amen. Lakini pia kuna watu ambao hawana wadhifa ila wanapenda sana kuheshimiwa, si ndio? Nadhani hata wewe hupendi kudharauliwa, si ndio? Lakini sizungumzii dharau, nazungumzia kule kuheshimiwa, yaani mtu ambako analazimisha kwamba aheshimiwe wakati hata sababu za kutushawishi aheshimiwe hazipo, lakini tunapenda heshima. Amen. Kwa mfano hata mimi mwenyewe, mfano ningeingia hapa halafu mchungaji akaniacha nikae kule, wakati anajua mimi ndo mgeni wake, ningejisikia vibaya. Kwa nini? Kwa sababu nataka heshima, tunatakiwa kukaa huku. Sasa wale wake angeniacha kule, ningeanza maswali, sijui kwa sababu nimechelewa kidogo, sijui kwa sababu nimekonda sana, sijui sionekani, sijui amenichukuliaje, sijui yani mchungaji huyu yukoje. Ndani yake naanza kumtukana, anadharau sana, sijui yeye anajiona mkamilifu. Kwa nini? Kwa sababu tu kaniacha kule. Kwa nini? Kwa sababu nataka heshima. Umeona hiyo kitu eh? Vile vile kuna watu wengine humu humu ndani ya kanisa, ole wako ukae mahali anapokaa siku zote. Nazungumzia tu kwa mfano, kule Tabata wapo, huku nadhani hamna. Yaani kwa mfano tu, ole wako ukae mahali ambapo unajua yeye ndo anapokaa, hiyo ibada atateseka. Tena ndo bahati mbaya akakukuta mwenye kiburi akisema, hebu ondoa hapa vitu vyako ukae hapa, itakuwa shida nyingine. Huyu mzee anadharau, huyu mama anadharau, huyu soloisti kwa sababu tu anaimba. Kwa hiyo yani utajisikia vibaya. Kwa nini? Kwa sababu by nature tumeambiwa kitu cha namna hiyo, kutaka kujimwambafai. Nimechanganya Kiswahili na Kiingereza umo, si ndio eh? Yaani kujiinua, kujiona kwamba ni sisi, si ndio? Kuna vitu ambavyo tunavitaka, lakini ukiangalia havina faida yoyote. Wale wa kwaya kuu, hebu sema kwaya kuu, wana kafimbo. Yule nani mwongoza nani mapigo, kuna kamti kale kanaitwa baton, sijui hilo jina, sijui nimeona na watu wanaitwa baton. Sasa kananichanganya. Kule nyumbani kwetu kuna mtu anaitwa baton. Sasa nikikumbuka tunajua baton sasa ni fimbo, sijui ni jina la mtu, lakini kana jina la mtu. Kale kadude bwana, kuna siri kubwa ndani yake. Mimi nimeiona hiyo siri nikiwa Morogoro. Tulienda kufanya mkutano fulani kule Morogoro. Sasa mtu mmoja ambaye ni kiongozi wa kwaya alikuwa ameshika kale kafimbo. Anapotaka mtu mwingine aende akaongoze mapigo, kuna namna ambavyo wanapeana. Ole wako mwenye kupokea upokee tofauti na unavyopewa. Hako hapo. Niliona na nimechunguza, nikaanzia huko Morogoro, nikashangaa sana. Nikafuatilia Tabata, nikakuta huku kwenye kafimbo kuna kanini. Sasa alipokosea kupokea yule mpokeaji, yule mwenye kafimbo akakarudisha. Umeona? Watu wakaanza kuzungumza, yeye amekosa heshima, anapokeaje? Nikaanza kufikiria kuna nini kwenye kafimbo. Lakini nikaambiwa hapana, sio kafimbo, anayeheshimiwa ni yule mwenye kafimbo. Sema Mungu wangu.
Kwa hiyo huyu amenyimwa kuongoza mapigo kwa sababu amekosea kupokea. Amemkwaza mwenye kafimbo. Sikuzungumzii wewe, nazungumzia wa Morogoro. Unaona sasa, ikanipa challenge kubwa ndani yangu kwamba kuna siri gani? Basi Mungu alipokuwa ananifundisha somo hili akanieleza maeneo mengi sana ambayo watu wameambulia vikwazo visivyokuwa na sababu, na wakati mwingine unakuta ni tabia fulani za sijui ni miiko fulani ambayo haina faida kwa Mungu, haina faida kabisa. Sizungumzii kafimbo sasa, nazungumzia heshima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ukienda kwenye familia, kuna mahali ambapo anakaa baba, mama haruhusiwi kukaa, watoto hawaruhusiwi kukaa. Atakwambia toka toka, tangu lini ulikaa hapa? Unakuta mtoto anaondoka, na wengine baba anapoingia watoto wanahama kabisa, wakwenda vyumbani. Nilishawahi kuishi maisha yao mwaka 2005. Mama mmoja alikuwa msumbufu sana, ikafika hatua yani tukisikia vyumbani, sio siri nakwambia tena, mama yangu, mama mkubwa, sio baba, yani mama mkubwa anagonga tukasema amekuja mheshimiwa mwenye nyumba. Kwa hiyo wote vyumbani, yeye ndo ataanza kuita Adamu, na ndo najitokeza shikamo. Kwa nini? Heshima, yaani heshima fulani ambayo ndani yake ni mateso, ni utumwa. Watu wanateseka na vitu vya ajabu ajabu ambavyo havina maana. Sijui mnanielewa vizuri, lakini Biblia kwa somo niliyopewa anasema mbebe Yesu ili upate heshima kubwa. Maana yake kuna heshima ambazo tunazitafuta huku duniani, zote hazifui dafu kwa wale waliombeba Yesu, hazina maana yoyote. Uwe mwenyekiti wa jimbo, uwe nani, baba askofu wa kanisa fulani, mkuu wa kanisa fulani, sijui kiongozi wa kwaya, sijui nani, sijui mwinjilisti kama mimi, sijui mhubiri, sijui mchungaji, sijui dikoni mkuu, sijui soloisti. Kama hujambeba Yesu ni vile utaipata heshima kanisani, lakini katika ufalme wa Mungu huna heshima, huna heshima hata tone. Kwa nini? Kwa sababu hujambeba Yesu. Huwezi ukapata heshima kwa vitu vya kupita vya duniani. Biblia inasema vyote vinapita, neno la Mungu ladumu milele. Vyote vinapita, Yesu ni hai milele na milele. Vyote vinapita, ufalme wa Mungu ndio unapita. Afadhali upate ufalme wa Mungu uweze kuona dunia. Afadhali upate ufalme wa Mungu uweze kuwa kanisani, uweze nafasi ya uongozi kanisani, uweze nafasi ya kuwa kanisa kanisani, uweze heshima kanisani, lakini upate ufalme wa Mungu. Haleluya. Heshima. Haleluya. Okay. Hapa kwenye Mathayo kuna vitu kama wamechanganya punda na mwanapunda, yaani mtoto wa punda, wote wakachukuliwa. Ukisoma kwenye Marko amezungumza kimoja wapo. Amen. Hebu tuangalie hapo, alafu nitakupeleka kule ambako somo linataka tuende. Amen. Haleluya. Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako uliyekaa karibu naye, mwambie umebeba nini ndani yako. Mchungaji, wewe unaangalia watu wako, nauliza tena swali. Wa Mungu akupe kupepesa kote kote. Muulize jirani yako, mwambie umebeba nini ndani yako.
Kuna watu hawaulizani. Unajua ni kwa nini? Wanajuana kabisa, nimeshuhudia hivyo, wanajuana. Mmekaa marafiki hapa, marafiki kanisani, baa, mnakuwa pamoja huko kwenye vibente, sijui vinaitwaje, mnajuana. Ndio maana huna haja ya kuuliza. Mwenzako anakutolea macho tu, anajua tu, anajua ulichokibeba. Ndio maana akakutolea macho, ameshindwa cha kusema. Unajua watu wanajuana hapa. Unaweza ukakuta mtu yani kanisani kama ana mabawa, anatamani kuota na mabawa, yuko hivi yani, unaona kabisa kafurika, kumbe hamna bwana wewe. Anaburudika hapo, anaomba tu ibada iishe akaonane na mtu wake. Naongelea tu kwa mfano, ni kwa mfano tu. Unayeandika, andika ulichokibeba kitaamua maisha yako. Ulichokibeba kitaamua maisha yako. Nimeshuhudia kuna watu ni matajiri, vitambi, masuti, magauni ya gharama, yaani akipita hapa ndio wale ambao wachungaji tunachanganyikiwa, hutaki hata kumpoteza. Nazungumzia kwa mfano yani. Hawezi akakaa miezi 6 yote hajapata cheo kanisani, haiwezekani. Wakati wengine wamekaa toka kanisa vile kule, hata udikoni hapa. Nazungumzia kwa mfano tu. Akipita yule mwenye magauni ya gharama, masuti na nini, huyu ili asije akapotea huyu, uteuzi unafanyika. Kwa nini? Kwa sababu mheshimiwa alivyo tu. Umeona eh? Lakini nilichokiona kwa watu wa namna hiyo, wenye vitambi vyao, na mimi ninacho, ila leo tu nimemwomba Mungu kishuke kidogo. Alafu na masuti, viatu vya maana, eh? Nilichokiona kwa hao watu waheshimiwa, matajiri wengi sana wako tofauti na tunavyowaona, tofauti kabisa. Unakuta ni baba kule nyumbani ana watoto pengine 5, 6 hivi, amebarikiwa, ana magari, ana nyumba, ana kazi, lakini yule baba anaenda kumvulia nguo mtoto. Yaani unakuta anatoka na mtoto ambaye kwake kule aliyowazaa ni mtoto wa pili au wa mwisho kuzaliwa. Yaani na suti yake na kitambi chake na uzee wake, ukisema na uzee wake, sisemi wazee, nazungumzia matajiri hapa. Yaani na jinsi alivyo, hana aibu, anaenda kumvulia mtoto wa kumzaa. Na tena kwa bahati mbaya sio mmoja, wote tu. Akitokea mweusi yuko naye, mweupe yuko naye, waliojichubua humo hawamo, nazungumzia kule ni wakuta, yaani yuko nao, yaani anatoka toka nao tu. Sasa nyumbani akirudi baba wanamwelekea, baba tulikumisi dadi. Wanaojua na Kiingereza wanachanganya umo, anaongea nisije nikanani ulimi haujazoea, yaani wanamsifia. Kumbe kule kuna kitoto fulani kinamuita baby baby baby. Sasa tafsiri ya baby manake toto toto. Yaani nyumbani wanamuita baba baba, huku nje wanamuita toto Mtoto wanavyolichezea ndevu, basi mtoto wewe utanimaliza, yaani mtoto unanichanganya, yaani ukiwakuta bahati mbaya hatuwakuti. Unaweza ukashangaa, ndio huyu tunamwitaga baba huku nyumbani, huyu ndio huyu huyu. Sasa jaribu mtoto unapoka useme toto, utakapokutana naye. Lakini kule anaitwa toto. Wamama nao Mungu amewajalia, unakuta limeme kule, Mungu amembariki kwa nyuma huku huku mbele, yani mama anatisha akitembea mwili unatikisika wote, anatoka na kitoto. Unashangaa sana. Ukiuliza anasema ndio wana nguvu wetu. Hii dunia hii. Alafu na yeye anataka tukuheshimu. Mimi kuanzia hapo nimefuta. Na kitambi chako tuko sawa tu. Sikusemi wewe, nasema nimefuta. Na heshima yako sijui unaitwa nani, sijui nani, kivyako. Ukitaka tuheshimiane, tuheshimiane vizuri mbele ya Yesu. Tutembee pamoja na Yesu. Tufanye jambo letu moja na ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwamba tuwe na nia moja. Maana kama tumeamua kusimama katika Kristo, tusimame katika Kristo. Tumeamua kumwamini Mungu, asiwe Mungu akujifanya yeye ndo yani. Kwa mfano sasa, Bwana Yesu asifiwe. Haya, wanasema tusimame sasa tumsifu Mungu. Kuna jamaa unakuta amekasirika. Kusimama tu tatizo. Akisimama, kwa nini? Watanishangaa sana wakiona na mimi nafanya hivi. Yaani kisaikolojia unaona mtu ameathirika, amebeba madudu, madubwasha, takataka. Yaani yuko tu hivi. Kwa kama akijitahidi ni hivi. Mchungaji anasema tuongeze wimbo wa kuabudu. Anakosea kuongoza ibada, anaacha na liturujia. Yaani sio wazungumzi wa hapa, nimekutana nao huko. Nimekutana nao. Uliza Tabata kwa mfano, kwa nini ibada ni mbili? Tabata. Sababu ya ibada mbili Tabata, tunajua wa Tabata. Kwa nini? Wengine hawataki kusifu na kuabudu. Wanataka liturujia na nyimbo za vitabuni. Na ndio maana tumelazimika kuwawekea ibada yao ya nyimbo za vitabuni. Nakwambia serious, sio dhambi nikisema ukweli. Kaulize Tabata. Kaulize. Yaani wana ugomvi mkubwa na ibada ya kusifu na kuabudu. Na mtu mmoja alitokaga huko Mbeya, katoka zake sijui na akili zake vipi, bahati mbaya alikosea wakati nipo. Umeona? Katoka huko Mbeya kaja na kwaya, ameanza kusema. Sasa baada ya kuona pale wameimba, tulikuwepo kipindi hicho dada zetu, kuna Neema Kipesile, kuna Tuponile, wakishika hivi vidude hivi wanajua kuvitumia, utake usitake utacheza. Basi kanisa likapita mbele, wanacheza, wanafurahi, wanamtukuza Mungu. Yeye amekaa kule. Siku hiyo nilikuwa mimi nimeandaa mwinjilisti atakayehubiri, kwa sababu nilikuwa kiongozi wa idara ya uinjilisti. Nimeandaa mtu pale, lakini kwa sababu ya ujio wa wageni wale tukamwachia mchungaji aliyeongozana na yule group. Kumbe wanavyosifu, na kweli niliona mwongoza liturujia anacheza, anafurahi na nani lake kama hiyo, anafurahi. Yule mgeni wetu amekaa. Nikasema pengine Mbeya hawataki mambo haya. Naendelea kumsoma, na hiyo ni ibada ya maombi na maombezi. Alipokuja kunivuruga, amefika zamu ya kwanza kuhubiri. Kabla ya mahubiri akaanza kukandia sifa. Unajua haya mambo sio ya kwetu, haya ni ya Pentekoste huko. Yaani haya nasikia vizuri au nakosea? Anaendelea kukazia mambo ya kurukaruka eti nenda hivi, yaani hayo mambo kanisa limeharibika sana. Hey! Moyoni nabubujika, Mungu, Mungu tusaidie. Mtu gani huyu? Akaanza somo lake, akafundisha, akafunga somo lake.
Alipofunga somo lake akasema, leo nimeambiwa ni siku ya ibada, ni ibada ya kusifu na ni ibada ya maombi na maombezi. Basi nimkaribishe kiongozi wa uinjilisti ili aendeleze hiki kipande kilichobakia. Nikasema safi, naenda kuponya roho za watu na mimi. Dakika 3 za kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Nikamkumbusha, sio kwa kumtazama, nikasema kanisa la kwanza la Kipentekoste la wokovu la kirokole duniani ni Moravian. Kule wakaanza, kumbe walikuwa wameumia. Nikasema mpaka imetokea Pentecost kwa mara ya kwanza alipoondoka Yesu, wale wanafunzi wakashukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Haikuwahi kutokea tena baada ya hapo, isipokuwa ilitokea kwa Moravian wakiwa Herrnhut. Walikuwa wanafanya ibada, wamefunga mfungo wa siku 100. Ilipofika siku ya mwisho kabisa, wakaamua kufanya ibada ya ushirika mtakatifu. Wanafanya ibada ya ushirika mtakatifu huku wanamsifu Mungu. Nguvu za Mungu zikashuka, wakaanza kunena kwa lugha. Ninaliambia kanisa na ninakuambia na wewe, kwa sababu wapo hata hapa ambao wanaona Mwankenja ametuletea vitu vya ajabu, vimetoka wapi? Ndio asili yetu. Mwambie jirani yako, ndio asili yetu. Yaani ukisikia kanisa la kirokole duniani ni Moravian. Watu hao Pentecost sijui wanaita nani na nani, wamejijaza wengine majina ya watu, wengine majina ya kitaasisi, wote wameita Moravian. Ni baada ya Moravian kuzembea, kulala kidogo, ndipo wakainuka wao. Lakini leo tumeinuka, tumemsifu Bwana, tunamwabudu, tunaomba na namna ya ajabu, kwa sababu uamsho uliokuja Moravian haupingiki, unaokuja utaogopa, kwa sababu ambao tunakwenda kumwabudu Mungu katika roho ni kuabudu, kwa sababu vile tulivyozembea, tulibeba vyeo, tulibeba mila, tulibeba mito, tulibeba taratibu ambazo hazina faida. Sasa tunaenda kwenye utaratibu wa Roho Mtakatifu ambaye karibu kwa ndani yetu. Haleluya! Muulize jirani yako, umekasirika? Imeandikwa wameangamizwa kwa kukosa maarifa, na shetani anatukandamiza hapo hapo. Kanisa linadumaa kwa sababu ya vitu ambavyo havina faida. Kama watu wasingependa ibada za kusifu na kuabudu, wasingekuwepo hapa, wasingekuwepo. Lakini namshukuru Mungu, nimeendelea kukaa hapa najifunza vitu, naona wenzetu wamesogea sana. Hongereni sana. Mshike mkono jirani yako, mwambie hongera sana. Haleluya. Marko 11. Kuna kitu kidogo tu ambacho nataka tukione. Kule walisema punda na mwanapunda, si ndio? Huku wamezungumza punda mmoja. Sasa nianzie wapi? Mstari ni kuanzia mstari wa kwanza unaandika. Na hapa pia ni mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mimi nitafika kwenye pointi ninayoitaka. Amen. Ya mmoja huyo, alafu na mstari wa 8. Anasema wakaenda zao, mstari wa 4. Wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Kule wakawafungua, huku wakamfungua. Usichanganyikiwe na hayo, kwa sababu waandishi wa hivi vitabu vya Injili wengine waliandika wakikuta grupu wanachukua kimoja wapo. Amen. Wanachukua kimoja wapo. Wengine walikuwa wanachukua vyote. Amen. Kwa sio kosa. Na mara nyingi ukiona ametajwa mtu maarufu, ina maana alizidi kidogo kwa wengine, au wameamua kumchukua mmoja tu kama mfano wa wengine. Kwa hiyo usichanganyikiwe. Amen. Kithiolojia iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nikuondoe wasiwasi hapo. Mstari wa 5 anasema baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Kumfungua mwanapunda? Mstari wa 6 anasema wakamwambia kama Yesu alivyoagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni. Niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Somo linaposema mbebe Yesu, kuna vitu ambavyo nataka nikuonyeshe hapa kwenye falsafa iliyotumika ya punda na Yesu. Amen. Mwambie jirani yako punda na Yesu. Sema punda na Yesu. Swali, kati ya punda na Yesu ni nani alipata heshima? Ni yupi alipata heshima? Hapa nataka nijibiwe sasa, tuko darasani. Kati ya punda na Yesu ni yupi alipata heshima? Ukisema Yesu uwe na sababu. Au kwa sababu jambo ambalo nataka ulione mahali hapa. Unajua Yesu alipoagiza wamletee wale punda, yule punda alipokuja, kwanza kabla Biblia inasema kwamba yule punda alikuwa hajapandwa, maana yake alikuwa hajatumika bado. Kwa hiyo alikuwa safi yule punda, amen. Na walipomleta kwa Yesu, wakatandika nguo juu ya punda ili Yesu akae pazuri. Amen. Kwa hiyo kwa tafsiri ya wale waliosema Yesu alipata heshima, hamjakosea sana, kidogo tu. Amen. Sio sana, ni kidogo sana. Lakini kitu cha ajabu ambacho kilitokea hapo, wale watu wakati sasa Yesu ameenda, wakatandaza nguo zao. Ina maana wamama waliokuwa na vitenge, si wazee tunaovaga pengine shati na koti, na vua koti, au ukiona ujitoe ufahamu kabisa unavua na shati unabaki tumbo wazi. Wakatandaza kutoka pale ambapo anaenda mpaka wapi? Yerusalemu. Pale alipo mpaka wapi? Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwa hawana nguo ya ziada wakakata matawi ya miti wakatandaza chini. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Walipotandaza manake hawakutaka mheshimiwa, hebu sema mheshimiwa, kwamba akanyage udongo huu mheshimiwa. Nikuulize swali tena, hivi aliyekuwa anakanyaga mavazi na majani ni Yesu, ni punda? Kwa hiyo mheshimiwa ni nani hapo? Umeelewa sasa? Mheshimiwa ni nani? Kwa mara ya kwanza kabisa punda na kwato zake na uchafu ule wa kujinyeanyea kule zizini, na bahati mbaya wanaheshima wengine wanawafungia tu kwenye mti, mvua yake, jua lake, usiku wake, mchana wake. Umeona? Hakuwahi kupata heshima, lakini siku hiyo alipombeba Yesu, mwambie jirani yako, alipombeba Yesu, sema alipombeba Yesu, sema alipombeba Yesu. Yaani nazungumzia punda alipombeba Yesu, na kuambia watu walishindwa kujizuia. Sio miguu ya Yesu ikanyaga mavazi, ni miguu ya punda. Na kuambia siku hiyo punda alipata heshima ambayo inawakilisha kwa wanyama wote. Hakuna mnyama anayetandikiwa mavazi, punda alitandikiwa mavazi. Na sema mbebe Yesu upate heshima kubwa, kwa sababu kama punda alipata heshima kwa sababu ya kumbeba Yesu, ni nani mimi na wewe tukimbeba Yesu wa Nazareti? Kwa sababu tukimbeba Yesu wa Nazareti hakutakuwa sababu ya kunywa kwamba Sababu Mungu ni mkuu.